Yes, Carrymastory TV as usual huwa tunakusogezea exclusive interview na watu tofauti tofauti. By the way, leo nimekutana na mmoja kati ya wasanii wa mziki wa nyimbo za Injili. Of course anafahamika kwa jina la MJ Mambo, right? Leo nimepata nafasi kwa ajili ya kupiga naye story. Tutafahamu mengi sana ambayo mimi na wewe pengine tulikuwa tuyafahamu. Mimi naitwa Roger Mastori. MJ, mambo vipi bro?
Poa poa kaka.
Uko fresh?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Nimeshukuru pia kukutana na nyinyi.
Sawa, mimi nakufahamu kama ni msanii wa nyimbo za Injili kwa mara ya kwanza, na najua kwa mara ya kwanza leo unaongeza namba za mashabiki wengine kupitia Carrymastory TV. So hem jiintroduce mwenyewe, Watanzania wakufahamu, na leo as kama ulivyosema behind the camera kwamba una project yako mpya, si ndio? Eh?
Ndio.
Okay, karibu Watanzania wakufahamu.
Kwa sio nifahamu kwa majina, mimi naitwa MJ Mambo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ninaishi katika nchi ya Australia. Nimekuja hapa kuja kutembea.
Okay.
Ndio.
So original kabisa ni wapi?
Mi Mkongo ki originally.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaishi Australia as you said, na kule unafanya shughuli gani?
Shughuli ninayofanya, ninafanya kazi na pia vile vile naimba sana, ninaimba shughuli ya uimbaji zaidi. Yeah, nafanya injili, muziki wa injili.
Okay. Nafahamu pia wasanii wengi ambao pia wanawakilisha DRC wanafanya style ya mziki wa dance. Tanzania sisi tunasema mziki wa dance. Lakini wewe umeamua ufanye mziki wa dini. Imekuwaje? Kitu gani kimekusukuma MJ?
Hiyo ni kweli. Wasanii wengi sana ama waimbaji wengi sana wa Kongo wanafanya muziki wa densi na densi ni miondoko tu, ni miondoko. Mimi binafsi kitu ambacho kimenifanya ama ambacho kilifanyanga mimi ninaimba gospel ni kwa sababu niliokoka. Unaona, nilitoka katika masuala ya kidunia na Mwenyezi Mungu akanibadilisha nikaweza kuokoka, na ndio maana sasa hivi unaona naimba nyimbo za gospel.
Okay.
Ya niliokoka. Ya.
Uliwahi kufanya mziki wa kidunia?
Niliwahi kufanya muziki wa kidunia lakini kwa muda mfupi sana, si kwa muda mrefu. Ya baada ya muda mfupi basi nikapata wokovu, Mwenyezi Mungu akaweza kunibadilisha ndo ya mpaka kwa sasa naimba gospel.
Safi. Uliokoka ndo ukaanza kufanya mziki wa gospel. Okay, unajua binadamu ama wanadamu wengi ambao pia mara nyingi huwa wanapitia changamoto labda za kimaisha. At the end of the day anaona haiwezekani mimi nimrudie Mungu, niachane na mambo ya kidunia, naokoka na kuanza kumtumikia Mungu. Sasa hivi unamtumikia Mungu kupitia nyimbo za mziki wa gospel.
Ndio.
Kuna kitu gani kilikusukuma ama kuna tatizo lolote uliwahi kupitia ama ni ilitokea tu automatic?
Yaani kweli changamoto hazikosi, changamoto zilikuwepo. Ya nilipitia pia changamoto baadhi ambazo zilinifanya mimi kuona kwamba Mungu hapendi niwe pale ambapo nilipokuwa. Kwa sababu nilikuwa ninaimba lakini haikukuwa inapendeza watu kusema ukweli. Waliokuwa wakipendezwa zaidi sana ni wachache zile nyimbo nilikuwa naimba. Na pia moyo wangu nilikuwa nafanya nikiimba lakini najisikia kwamba hichi kitu nafanya sio, unaona. So si vizuri. So moyo wangu tu binafsi pia ulikuwa unanishuku, yani unakataa kitu ambacho nakifanya. That's why nikaona si mambo yangu. So kipindi nikaanza kuimba nilikuwa naenda kanisani, lakini kipindi nilikuwa naenda kanisani nikakuwa naguswa sana na kwaya, nikakuwa naguswa sana na nyimbo za praise and worship zile. Kwa hiyo nikaanza kuimba. Baada ya kuanza kuimba nikajisikia kwamba hapa ndo napostahili. Na ndio hapo nilibadilika kabisa, nikaachana mambo ya nyimbo za kidunia mpaka kwa sasa.
Okay.
Ndio naimba nyimbo za gospel.
Wasanii gani wa Tanzania wanaofanya mziki wa gospel wanakuvutia sana sana na unaosikiliza baadhi ya nyimbo zao?
Ndio, kiukweli kabisa wasanii wapo wengi ambao wanafanya nyimbo za gospel hapa Tanzania ambao ninawafuatilia na pia vile vile napenda nyimbo zao. Ya wa kwanza kabisa nasema Joel Lwaga. Joel Lwaga ni mwimbaji mzuri sana, kakaangu anafanya nyimbo nzuri. Ya pia kuna wakina Obby Alpha wanafanya nyimbo nzuri pia, wanafanya kazi ya Mungu. Ya kuna wakina Godfrey wanafanya nyimbo nzuri pia, kuna dada Bella Kombo, unaona malkia wa nyimbo za Injili, Rose Muhando, huyo ni legend kabisa, anafanya kazi nzuri sana. Ya
Unawishi siku moja kufanya nao nyimbo au kuna baadhi yao ulisha rekodi nao tayari labda pengine hazijatoka project?
ndio, kikweli Mwenyezi Mungu akipenda tutaweza kufanya nyimbo kwa pamoja. Ya ninatamani pia kuweza kufanya na watu ambao wamenitangulia katika uimbaji. Ya kwa hiyo Yeah, ninatamani pia.
Kuna mindset ya Watanzania wengi ama baadhi yao huwa wanafikiria labda pengine kijana kama wewe ukiingia kwenye nyimbo za gospel mara nyingi kuna vitu pengine huwa mnavifanya. Unamtoa mindset gani ama unamtoa mtu mawazo gani haya ambayo pia mara nyingi anafanya, anasema bana huyu bana ni muhuni tu, anataka kuimba nyimbo za Injili, kuna kitu kile anataka kukifanya.
Hapana, hapana. Kusema ukweli, kwanza kabisa kuimba nyimbo za Injili ni wito. Ni wito na pia kila mtu ana wito wake. Kwa sababu nilivyoitwa mimi na Mungu si ndivyo ambavyo mtu mwingine ameitwa, kwa sababu mimi najua kabisa kulingana ambavyo nilivyoitwa na mpaka jinsi ambavyo ninafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi sijaona hiyo kama kuna kitu ambacho mtu anaingia kwenye nyimbo za Injili ama kufanya gospel kwa sababu ya kujificha kitu fulani ama kwa sababu ya uhuni fulani. Hapana kabisa, kwa sababu mimi ambaye niko sasa hivi ninaishi katika Kristo na mpaka jinsi niko saa hizi ninaona kabisa kwamba kila kitu kiko sawa kabisa ndani ya Kristo.
Ni sawa msanii wa nyimbo za gospel kumshirikisha msanii anayefanya mziki wa kidunia?
Ye, ni sawa kama mtaimba nyimbo ya Mungu, kwa sababu kila kitu ambacho tunafanya sisi tunafaa tumtukuze Mungu. Sio kwamba mtu wa gospel umshirikishe mtu wa nyimbo za kidunia afu muimbe secular ama nyimbo za kidunia, hapana. Ye, muimbe nyimbo ambayo itamtukuza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio jambo la muhimu sana.
Okay.
Ye, ni sawa.
Sawa, una project yako mpya umeiachia hivi karibuni, si ndio?
Ndio, ndio.
Okay. Najua ni muda mzuri sana kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki zako ambao pia wanakufuatilia MJ, na utuambie ngoma yako unaipataje kwenye hizo digital platforms, na imani pia tayari ushaiachia, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio, kila mtu anayenitazama kwa wakati huu ni kwamba nimeachia wimbo wangu mpya ambao unakwenda kwa jina la Ushuhuda. Na wimbo huu unapatikana katika platform zote kabisa kuanzia YouTube, Spotify, Audiomack, yeah, Apple Music, yani platform zote kabisa. Na pia vile vile like unaweza ukanisearch tu kwenye Instagram kama utakuwa ni vigumu ku MJ Mambo, akisha wimbo upo pale kwenye bio, utafinya pale and then utapata wimbo hapo hivyo kwenye itakupeleka kwenye platform zote. Kwa hiyo yeah, wimbo wangu unaitwa Ushuhuda, wimbo mpya kabisa na mimi utabarikiwa. Ni wimbo mzuri sana, ni wimbo ambao una ushuhuda, ni wimbo ambao una historia nzuri, ni wimbo ambao unabariki sana. Ningekusii hata uende ukausikilize, tunaamini wewe ambao unapitia hizo changamoto ama shida, naamini wimbo huu utakusaidia sana na utakugusa sana.
Okay.
Yeah.
Labda pengine kupitia nyimbo yako akapata kitu kupitia ushuhuda. Ushuhuda theme yake kidogo tu, labda kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi apate picha, ushuhuda ni ngoma ambayo inazungumzia ushuhuda wa namna gani?
Hii wimbo ya ushuhuda ni kwamba ni ushuhuda wangu mimi binafsi, yani ni real, ni true story. Nasema hivyo kwa sababu mimi nimepitia hapa katikati, nimepitia changamoto nyingi sana katika masuala yangu ya huduma, katika maisha yangu pia kwa ujumla nimepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo ilifika wakati ambao nikakata tamaa kuacha kabisa kuimba, unaona, lakini Mwenyezi Mungu hakuniachia, Mwenyezi Mungu alinishika na Mwenyezi Mungu aliendelea kunipa moyo na pia vile vile kunishikilia, kwa sababu kuna kipindi ambacho kabisa nilitamani kuacha kila kitu, hata ibada, hata kanisani sikuwa naenda, lakini Mwenyezi Mungu aliendelea kunikumbusha kwamba mimi ndo ambaye nimekuita na kama nimekuita sitokuachia. Na ndio maana nasema kwamba ni ushuhuda ambao nimekwenda kutoa, ya namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ndio.
Okay. Sawa, nashukuru sana MJ. Of course pia najua kuna mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi wataenda kushuhudia kwenye ushuhuda wa ngoma yako mpya ambayo ina ushuhuda wa maisha yako, si ndio?
Ndio, ndio.
Thank you so much, all the best.
Thank you so much. God bless you a lot.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.